Waendelee kukaa hivyo hivyo wasifanye, lakini kwa wale ambao wanataka kufanya kitu chochote wafanye.
Ready, get ready, get ready, get ready.
Ya, hii ni Official Njokilinyomedia TZ na leo tuko kwa Asma. Vipi bro?
Oh, fresh kama kawaida.
Kama Mzima.
Good kabisa. Mzima.
Kwa utambulisho kidogo.
My name is Kidege, ni comedian kutoka Tanzania, East Africa.
East Africa.
Yeah.
Hivi una mchango gani kwa dada Asma leo hapa kwenye shughuli hii?
Kwanza cha kwanza alinihimiza nisikose kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu, pia ni mtu wangu wa karibu, ni dada yangu, ananipenda nampenda. Kwanza nina furaha kuwa hapa kwa sababu tunaishi maisha ya kupendana, ya kujaliana, ya hivyo. Yeah.
Hivi unajua labda hizi hela labda akazipata wapi kwenye mchango huu kufungua duka kama hili?
Sanaa sasa kaka, sanaa inalipa kaka sasa hivi, asikudanganye mtu. Sanaa inalipa kaka sasa hivi.
Sanaa inalipa.
Wewe unaweza kaisi labda misafi. Yaani sanaa inalipa ndugu yangu. Si unaona endorsement za matangazo wanafanya na makampuni makubwa. Yeah.
Na wewe pia labda una kitu gani labda cha kufungua baadaye kama hivi dada Asma kafungua?
Sasa nikisema hapa tayari itakuwa sio ndoto. Ungeweza kwanza nisifungue hapo ndo utakiona. Ila nina plani nyingi pia hata mimi. Na wish pia na mimi nifanikiwe katika jambo langu hivyo ya.
Hivyo.
Yeah.
Sawa. Ushauri basi kwa vijana wale ambao labda wako mtu mtaani, hawataki labda kuendeleza maendeleo au kufanya kitu chochote.
Ushauri wangu wewe umesema kwa ambao hawataki kufanya kitu chochote waendelee kukaa hivyo hivyo wasifanye, lakini kwa wale ambao wanataka kufanya kitu chochote wafanye, wasikate tamaa, waanze kupambana wenyewe, afu baadaye ndo watapata support kutoka kwa watu wengine. Ila kwa hao waliosema wewe wenyewe hawataki, waendelee kukataa hivyo hivyo.
Wakae.
Wakae tu hivyo hivyo, hata mimi nawashauri wakae.
Poa kaka, umetisha.
Nakubali ndugu.
Kutana kwenye comment hapo.